Yaani ni ile hamna budi, tutakupokea kwa sababu ni wetu, lakini lau ungekuwa si wetu hatungekupokea. Ndo maana yake. Wa annaha alamatun min alamati taqwa, na kwamba huku kutoa ni alama miongoni mwa alama za wacha Mungu. Ukiona mtu ana tabia ya kutoatoa kwa sababu ya tazkia, kwa sababu hakuna anayetoa isipokuwa anakuwa na uchamungu ndani yake. Mwenyezi Mungu humtia uchamungu kwa kule kutoatoa sana, anakuwa na imani, anakuwa na uchamungu zaidi. Ndo tunaambiwa hakika huku katika kutoa min alamati taqwa, ni kutokamana na alama za taqwa. Kwa hiyo ukimwona mtu ako na hii tabia, zaka yeye ndo wa kwanza wa kwanza kwenda kutoa, sadaka yeye ndo wa kwanza kwenda kutoa. Kwa sababu gani? Awasaidie mafukara, masikini, wale wafungwa, wale wapita njia, bimaana wale watu ambao kwamba ni asnafu thamania wanaohitajia mambo kama haya, yeye yuko tayari kuharakisha kutoa kwa ajili wale asnafu thamania wasiende kupata tabu, waende wakasaidike. Basi mtu kama huyu atakuwa na imani. Wa sababu min asbabi dukhuli aljanna, na ni sababu miongoni mwa sababu za kuingia peponi. Mwenye kufanya hivi sana, basi atakuwa ametanguliza sababu kubwa ya kumwingiza yeye peponi. Kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innal muttaqina fi jannati wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Watu kama hawa wataenda kupewa ujira wao, wataenda kuchukua malipo ya yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyatenda hapa duniani, yale waliokuwa wameyatanguliza katika mikono yao, siku hiyo wataenda kupewa. Wataitwa, chukueni bwana, haya ndio ambayo kwamba mliyatanguliza katika mazuri yenu. Hakika hawa walikuwa kabla ya hapo walikuwa ni wacha Mungu, hawa waja. Mwenyezi Mungu anasema hawa tunawapea kwa sababu walikuwa ni watu ambao kwamba wanatakwa, ndio min alamati attaqwa. Hakika hawa walikuwa ni watu ambao kwamba wanafanya mema, watu ambao kwamba walikuwa na ucha Mungu. Kwa sababu gani? Walikuwa wao hawacheleweshi. Wa fi amwalihim, katika zile mali zao walienda kujalia haqqun maalum, kuna haki za watu ambao kwamba ni maalum. Mungu ameenda kusema katika zile mali zao wakawa wanatoa zile haki lisaili wal mahrum, wanatoa kwa ajili ya hawa watu wale waombaomba, wanapita kuombaomba. Lisaili, wale ambao kwamba kazi yao ni kuombaomba, wao hutoa wakawapa, ama wao wakatanguliza kwa ajili hawa watu waende kusaidika. Leo wanaenda kupewa ujira wao. Ndio tukiangalia wan Abi Dardai radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Abi Dardai, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie, khamsun man jaa bihinna maa imani, vitu vitano yoyote atakayekuja navyo pamoja na imani ndani yake, dakhala aljanna, ataingia peponi. Bimaana hivi vitu vitano mtu akavitanguliza, mtu akaja na hivi vitu vitano mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala bila kizuizi chochote, Mtume asema dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Wa kwanza ni upi? Anasema ni yule mwenye kuhifadhi swala tano, yule mwenye kuzihifadhi swala tano, ala wudhuihinna, na hizi swala tano akazihifadhi vizuri na udhu wake, wa rukuihinna, na rukuu yake, wa sujudihinna, na sujudi yake.
Wa mawaqitihinna, na nyakati zake, bimaana akaziswali swala hizi kwa nyakati, akachunga rukuu zake, udhu wake akauchunga vizuri, sujudu zake akazisujudu inavyotakikana. Wasoma Ramadhana, na mtu kama huyu akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhana. Wa hajja albaita, kisha mtu kama huyu akahiji nyumba tukufu, inistataa ilayhi sabila, pale alipokuwa na uwezo akaenda akatekeleza jambo kama hili. Wa aata zaka, kisha mtu kama huyu akatoa zaka, ambayo ndo malengo yetu tunayozungumzia hapa. Wa aata zaka ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume anasema mtu akiwa nayo dakhala aljanna, ataingia peponi huyu mtu. Wa aata zakata, na akatoa zaka, tayyibatan biha nafsu, si kwa lengo lingine, ni kwa ajili ya kufanya nafsi yake iwe nzuri, kwa ajili ya kutengeza nafsi yake, kuifanya nafsi yake iwe nzuri. Basi mtu kama huyu atakuwa ni mwenye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeenda kutanguliza kitangulizi ambacho kwamba kinaenda kutuonesha kutoa huku kutatufaidisha na nini, kutoa huku kuna faida gani. Tusiwe tunatoa tu lakini hatutoi, tunatoa lakini hatujui tunatoa kwa sababu gani. Lazima ukitoa ujue unatoa kwa ajili gani. Na pia katika zaka hapa tumezungumza, tukaenda kusema vitu ambavyo kwamba vinatakikana kutolewa katika zaka. Wahiya almawashi, nao ni wanyama hoa. Hawa wanyama katika mada yetu ya kesho tutaenda kuwazungumzia inshallah. Lakini hawa wanyama ambao kwamba wanatakikana kutolewa, basi tumeenda kuambiwa wahiya al-ibilu walbaqaru walghanamu. Hawa wanyama ndio ambao kwamba wanatakikana kutolewa katika zaka: ngamia, ng'ombe na mbuzi ama kondoo. Na pia katika kutolewa kwake kuna sharti, kuna shuruti zake ambazo kwamba zimeenda kutajwa na al-Imamu Shafi'i. Hawa wanyama wana sharti. Miongoni mwa sharti zake tumeenda kuambiwa lazima utoe kitu ambacho kwamba ni tayyiba, kizuri. Kama ni mbuzi, umtoe mbuzi mzuri ambaye kwamba hana matatizo yoyote, si mgonjwa, hajakatwa masikio, hana ulemavu wowote. Bimaana ni utoe kitu ambacho kwamba kimenenepa, kinapendeza katika macho yako na macho ya watu. Hicho ndo ambacho kwamba kinamfaa Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wal afwa minkum.